Bado kidogo Kariakoo Dabi kutazamwa uwanja wa Mkapa kutoka kwa Yanga na Simba kwenye mchezo wa mzunguko wa pili unaotarajiwa kuchezwa Aprili 20, 2024 kwa kila timu kuwa ndani ya uwanja kusaka pointi 3. Wanaume 22 kazi wanayo, kwa kuwa dunia nzima inawatazama kuona namna gani watafanikisha malengo ya timu hizo mbili ambazo zinapambana kutwaa ubingwa wa ligi na Yanga ni mabingwa watetezi. Ipo wazi kwamba mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa ilikuwa Novemba 5, 2023, ubao ulisoma Simba 1-5 Yanga. Hivyo watoto wa Jangwani walikomba pointi 3 mazima. Huu ni mchezo wa mwisho ndani ya ligi kwa msimu wa 2023-24 kwa watani hao wa jadi kukutana, hivyo rekodi inakwenda kuandikwa kwenye msako wa pointi 6. Nani atakuwa shujaa mazima ama watagawana nusu nusu? Tusubiri na tuone. Tunaendelea kuwatazama wachezaji ambao ni hatari ndani ya timu hizo mbili, ambapo wanapaswa kuchungwa mwanzo mwisho wakipewa nafasi. Endapo wataachwa kidogo tu, huenda wakapeleka kilio mazima kwa wapinzani wao namna hii. Sehemu ya kwanza tuliwatazama Aziz KI mwenye mabao 14, Maxi Nzengeli mwenye mabao 9 na mshambuliaji mwenye spidi Clement Mzize kwa upande wa Yanga, na kwa upande wa Simba tuliwatazama Clatous Chama mwenye mabao 6, Sadio Kanoute na Kibu Dennis Mkandaji, ambao hawa wakipewa nafasi huenda wakafanya yale wayapendayo ndani ya uwanja. Hapa tunaendelea namna hii. Pacome anacheza na kutoa maelekezo akiwa uwanjani, kiungo mshambuliaji mwenye nguvu ya kupiga mashuti yenye ujazo pamoja na mapigo huru, akiwa ndani ya 18 na nje ya 18, yupo imara kila wakati. Pacome Zouzoah amecheza dakika 1200 kwenye mechi 18 za NBC Premier League msimu huu wa 2023-24. Amefunga mabao 7, ametoa pasi 4 za mabao, hivyo amehusika kwenye jumla ya mabao 11. Ni mabao yake 7 ambayo ametupia ndani ya ligi, na katika mabao hayo aliwafunga Simba kwa mkwaju wa penati akimtungua Aishi Manula aliyeanza langoni kwa mara ya kwanza msimu wa 2023-24 kutokana na kutokuwa fiti mwanzo wa msimu, na alikutana na kisanga cha mabao 5. Mudathiri mkali wa kupiga simu pale anapofunga bao, ana ushikaji mkubwa na nyavu kwenye mechi ambazo amekuwa anacheza, akiwa ni kiungo mwenye spidi na nguvu kwenye maamuzi ya mipira ile inayokufa ndani ya 18 wakati wapinzani wakiwa kwenye harakati za kuokoa hatari. Katupia mabao 8 kwenye ligi, mzee wa simu kuita, chaguo la kwanza la kocha mkuu MiguelGamondi. Kwenye mechi ngumu alikuwa anafanya maamuzi magumu kama ilivyokuwa dhidi ya Namungo alipofunga bao la ushindi akitokea benchi. Yao Kouassi amehusika kwenye mabao 8 ndani ya kikosi cha Yanga akitoa jumla ya pasi 7 na kufunga bao 1 kwenye ligi kuu bara, na moja ya pasi aliitoa ilikuwa kwenye Kariakoo Dabi mzunguko wa kwanza alipotoa dakika ya 3 akimpa mshikaji wake Kennedy Musonda. Ipo wazi kwamba Yanga ipo nafasi ya kwanza kwenye ligi, ina jumla ya pointi 55 baada ya kucheza mechi 21, na safu ya ushambuliaji imefunga jumla ya mabao 52 ikiwa ni namba 1 kwa safu zenye mabao mengi ndani ya ligi kuu bara. Hawa hapa kwa upande wa Simba, Saido Ntibanzokiza ni kiungo mwenye nguvu kwenye mguu wake wa kulia na chaguo la kwanza la kocha mkuu Abdelhak Benchikha akiwa kahusika kwenye mabao 9 kati ya 40 aliyofungwa na Simba. Ntibanzokiza akacheza jumla ya mechi 20 akikomba dakika 1418. Ni mtaalam kwenye mapigo huru hasa yale ya penalty, ambapo aliwahi kuwafunga Mashujaa uwanja wa Lake Tanganyika na Kagera Sugar uwanja wa Uhuru. Kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, bao pekee alilofunga Saido Ntibanzokiza lilidumu mpaka dakika ya 90 na kuipa Simba pointi 3 mazima ugenini mbele ya Mashujaa, ambao kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup waliweza kulipa kisasi kwa kuibuka washindi kwa penalti 6-5 na kuwaondoa Simba katika raundi ya 16. Luis Miquissone.
Kiungo Luis amecheza jumla ya mechi 16 kati ya 20 ambazo timu hiyo ya Simba imecheza, akikomba jumla ya dakika 318 msimu huu wa 2023-24. Ni pasi tatu za mabao ametoa kati ya mabao 40 ambayo yamefungwa na Simba, yenye wastani wa kufunga mabao mawili kila mchezo kwa kuwa imecheza jumla ya mechi 20. Pasi yake ya kwanza alitoa kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, alimpa mshikaji wake Clatous Chota Chama, na kwenye pasi nyingine alitoa kwenye mchezo dhidi ya Ihefu mzunguko wa kwanza, alimpa mshikaji wake Moses Field alipofunga bao la ushindi kwenye mchezo huo. Hajawa kwenye uhakika wa kikosi cha kwanza ndani ya Simba kutokana na kutokuwa katika ubora wake, lakini kila anapopata nafasi amekuwa akifanya vizuri, kama ambavyo alionyesha uwezo wake kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ihefu wakiwa uwanja wa Liti mzunguko wa pili walipogawana pointi 1-1. Wile Onana, mwamba Wile Onana mkali mali kutoka Kameruni hajawa katika kiwango bora kwa muda wote, na hii inatokana na kutokuwa fiti akiwa ndani ya kikosi cha Simba. Ikumbukwe kwamba alipofunga mabao mawili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca hakurejea kwa mara nyingine tena katika ubora wake ule. Bao lake kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ugenini akitumia pasi ya Clatous Chota Chama linaonyesha ni aina gani ya mchezaji aliye na uwezo ikiwa atakuwa na siku nzuri kazini. Hivyo sio wa kumbeza akipewa nafasi, ana uwezo wa kufunga mwamba huyu. Ipo wazi kwamba katika mchezo wa mzunguko wa kwanza Simba inakumbuka kwamba ilishuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 1-5 Yanga, na Yanga kukomba pointi 3 mazima kwenye mchezo huo, ambapo mabao yalifungwa na Kibu Dennis kwa upande wa Simba, Kennedy Musonda kwa upande wa Yanga, Aziz KI kwa upande wa Yanga, Maxi Nzengeli aliyefunga mabao mawili na Pacome Zouzoah aliyepachika bao moja kwa mkwaju wa penalty. Tusubiri na tuone nani atakuwa nani Aprili 20